Akubaliwe katika nduguze,
Namba 2, upate kibali.
na achovye mguu wake katika mafuta.
Namba 3 ni jambo tunalifanya leo, unachovya miguu kwenye nini?
Mafuta.
Mambo haya manne yanatokea: kukubalika, baraka za uzao, haijalishi uko wapi, watoto wako wako wapi, nguvu ya Mungu itawakuta kule waliko na kuwabadilisha.
These four things are about to be accepted. The blessings of offspring. It doesn't matter where you are, where your children are. The power of God will get them where they are and it will change them.
Nguvu ya Mungu itawakuta kule waliko na kuwafanya wafanikiwe.
Above God will get them where they are and it will make them prosperous.
Ya chuma na shaba.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
Your bolts will be of iron and brass.
Sasa makomeo,
Now the bolts,
kabla tujatafsiri, wangapi wanajua makomeo?
before we interpret them, how many knows the bolts?
Wengine hawajui.
Others don't know.
Makomeo yanafanya kazi gani?
What do the bolts do?
Yeah? Yanafanya kazi, na ukifunga nini kinatokea? Yeah? Kunakuwa salama. Sema salama.
Salama.
Makomeo yakifungwa maana yake ni usalama, ni ulinzi.
When the bolts are closed, means safety is protection.